Ni safari ambayo ilichukua takriban saa moja kutokea makao makuu ya Mpenja TV Tabata Magengeni mpaka kufika Tegeta kutafuta wasanii new generation, kizazi kipya cha muziki kutokea Tanzania hapa. Nipo na moja ya msanii ambaye anafanya poa sana kwa sasa hivi kutokana na utofauti wake ambao amekuja nao yeye, ngoma za mapenzi, muziki wa mapiano ambao unafanya poa ndio ambao yeye ameamua kuingia huko. Anaitwa Lony Bway. Sauti ya mjumbe burudani ndio ambayo inazungumza hapa. Naitwa Dylan DD3, aliye nyuma ya kamera naitwa Tito Brand, anahakikisha kwamba mimi nang'aa kama ambavyo unaniona hapo. Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Series and Movie. Hawa ni wamba ambao wanahusika na masuala mazima ya kuuza zile movie kali pamoja na series kali za mwaka 2023, 2021. Ukitaka movie za nyuma pia wanapatikana pale Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia mwamba simba wa bahari huyu anaitwa Silent Ocean. Ukiwa na mizigo yako ipo nje ya Tanzania, China, Uturuki, Dubai na unahitaji ifike Tanzania hapa, wasiliana na hao ili kuhakikisha mizigo yako inafika kwa gharama nafuu, lakini pia kwa usalama mzuri na ubora ulio juu sana. Sisi kama Mpenja TV tulipotoka mpaka kufikia hapa, tumelindwa na K4S Security, ulinzi madhubuti kweli kweli. Yani ukiwa na shughuli yako yoyote, ukiwa unahitaji ulinzi binafsi pia, kama ambavyo Lony Bway mara kadhaa amekuwa akitoka na kulindwa na wasanii, basi hakikisha kwamba unawatafuta K4S Security, wamba kweli kweli anahusika na masuala mazima ya kulinda, si ndio? Nipo naye hapa, kuna mengi ya kuwafahamu. Lony, inakuwaje?
Yeah. Kama kawa fresh bwana, karibu sana.
Unyama? Shukrani bwana. Wanasema msanii ni muonekano. Kimuonekano unaonyesha kweli ni msanii.
Nini ice ice au sio? Yeah.
Muonekano wako nimeamua kwamba mimi nataka niwe hivi.
Yeah, of course unajua ukishakuwa msanii tena unatakiwa uwe tena tofauti na mashabiki. Kwa hiyo hata ukipita hata pale, hata kama mtu ajui nyimbo yako au hajawahi kusikia, akupe tu attention aone yule nani yule. Yeah, hiyo ndio inatakiwa.
Pengine hii ikawa ni nafasi nyingine kwa new generation kuonesha kitu cha tofauti. Kwako wewe nimeona unaimba nyimbo nzuri, watu wanazisifia sana huko kwenye comment ukipita. Tuanzie hapa. Ilikuwaje ukawa msanii kwanza?
Story yangu
Shughuli ni nyingi za kufanya, lakini wewe kwa nini umeamua kuwa msanii?
yeah, story yangu kidogo inachekesha sana. Unajua mimi nilikuwa msanii siku moja, nakumbuka ASLAY wamekuja kule, wamekuja kumtambua, alikuwa Mkubwa Fella wamekuja kumtambulisha Bibi Cheka. Yes, so ASLAY alikuwa pamoja kati ya watu ambao wana perform pale, lakini alikuwa ni mdogo kabisa. Sasa anatoa nyimbo zake zile za kwanza kwanza. Kwa hiyo pale wakati anaimba imba pale, Mkubwa Fella akapanda akasema, bana, kama kuna mtoto mzuri hapa aje aimbe na ASLAY hapa. Kwa hiyo watoto walipomkimbilia ASLAY, mimi nikaona mbona kama mchongo
Kumbe huu ndo mchongo.
mbona kama mchongo ni rahisi. So baada ya pale nikaanza kuwa najaribu jaribu kuimba, na nikiimba wanangu wananisifia, na nilikuwa nimejifunzia sana kuimba nyimbo za ASLAY za Moto Bendi, zimenikuza sana kwenye kukuza sana kipaji changu. So nikawa naimba, lakini story yangu ya kuimba imeanzia kitoto kama hivyo, lakini mwisho wa siku kipaji changu kikaanza kuwa serious serious mpaka sasa hivi maisha yangu yote yamebebwa na muziki. Yeah.
Wengi wanasemaga wanaanzia utoto, wanaanzia utoto. Kutokana na kitu ambacho umekisema kwamba wewe mwenyewe umeanzia utoto, unafikiri ni kwa nini wengi waga wanaanziaga utotoni? Yaani mtu ukimwambia kitu mimi msanii, mimi nimeanzia utoto, nimeanza kuimba utotoni.
Yeah. Nadhani kuna watu ambao wanaanzia ukubwani, kuna watu wanakuja kustuka, nataka niimbe, lakini kwa wale watu ambao talenti zao zipo kutoka ndani, nadhani inakuwaga ndio hivyo. Mungu tu anaamuaga kukuonyesha kwamba kipaji chako utakigundua kwa njia hii. Kwa hiyo nadhani mimi ndio ilikuwa njia yangu ya kugundua kipaji changu, sababu kabla ya hapo, nyuma ya hapo, sikuwa nafikiria kama nitaimba, sikuwa nafikiria, japokuwa nilikuwa napenda muziki, ila sikuwa nafikiria kama nitaimba. Lakini baada ya tukio lile nikaanza na mimi kuona napenda kumuiga ASLAY, napenda kuimba. Kwa hiyo nadhani wewe mwenyewe umeona sasa hivi maisha yangu yote yamebebwa na muziki, na pale ndo ilikuwa scratch yake.
Of course muziki naona una faida. Wasanii wengi sasa hivi wanabadilika. Nimekuja kwako hapa, mara ya mwisho nimekutana naye ilikuwa studio. Nimekuja kwako la unyama, una ka studio fulani hivi umekatengeneza. Home studio wenyewe wanaita wataalamu. Pengine kwa hapo ulipoanzia mpaka kufika hii hapo, unafikiri muziki umekulipa nini?
Muziki inawezekana bado hujanipa kile kitu ambacho nataka, lakini of course tayari mpaka sasa hivi umenibadilishia maisha. Unajua sisi tumetoka kwenye mazingira ya kimaskini, mimi nilikuwa nauza mitumba mashine tatu na nini, kwa hiyo yes, kwa mpaka sasa hivi
Ulikuwa unauza?
mimi nimeuza sana mitumba mashine tatu, mpiga debe, tena sio nauza, nilikuwa mpiga debe yani.
Mashine tatu ndo kitu gani?
Mashine tatu ni eneo liko Iringa, sehemu ambapo nimetokea na nimezaliwa huko, movement zangu zote zimeanza huko. Kwa hiyo nikijilinganisha kwa jinsi nilivyotoka na mpaka nilipo, naweza kusema muziki umenisaidia kwa sababu maisha yangu yote sina kazi nyingine, sina biashara nyingine yoyote ambayo nategemea tofauti na muziki. So unanisaidia kwa kiasi chake, lakini japokuwa bado sijafikia yale malengo ambayo nataka, lakini naamini niko njiani kuyafikia.
Tuzungumzie hiyo mashine tatu hiyo. Nishakuisikia, ni kama EP yako.
Yeah, pia niliweka kwa kuwaheshimisha Niliweka EP yangu nikaita mashine tatu, nikaweka ngoma tatu. Kwa hiyo nilikuwa na maana mbili pale. Maana ya kwanza ni mashine tatu ni eneo ambalo nimetokea nimeuza mitumba. Maana ya pili ikawa ni kwamba nimeweka mashine tatu, ngoma tatu kali. Yeah.
New generation, kizazi cha sasa hivi, matarajio ya watu wengi ni kuona vitu vya tofauti kama ambavyo nimeongea na wewe mwanzo, ukaniambia kwamba mnapambana, si ndio? Niambie, kuna ugumu kiasi gani kwa yule ambaye asofahamu? Kuna ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba unapata connection na wasanii, kufanya kazi kubwa, kazi zitembee? Ugumu upo wapi?
Yes, ugumu ni upo kwa sababu yani saizi nikifuatilia game yenyewe tu imekuwa kama haitaki kuingiza vitu vipya yani. Unajua msanii hamna, yani nikwambia hapa wasanii ambao wametoboa kwa miaka hii miwili ni wachache au hamna kabisa. Yeah, kwa sababu game yenyewe tu imekuwa ngumu. Kwa hiyo tunapata ugumu wa kufikia ile level ya wasanii wakubwa ambao wapo. Inakuwa ngumu na changamoto zinakuwa ni sijui ni nini, lakini
Hujafahamu changamoto zenu.
yeah, kwa sababu kama mziki mzuri tunatoa na watu ambao wanasikiliza wamepata nafasi ya kusikiliza wanakubali. Yeah, hivyo tu nadhani pia watu wanahitaji kutusupport zaidi na kutufuatilia. Unajua mashabiki pia nao wanakalili tu wasanii kwamba anataka kumsikilia tu labda Chibu tu. Diamond akitoa nyimbo ndo ataiulizia, ila akipita Instagram hivi akikutana na kanyimbo kazuri atakasikiliza tu hapo hapo afu anasepa zake. Ila akikutana na sauti ya Diamond hii anaenda anaidownload na nini, hataki kujua nzuri au mbaya. Kwa hiyo mashabiki pia wao ni watu ambao wanataka kujua wasanii, wakikuta nyimbo nzuri kama anaipenda amfuatilie na msanii ili aende. Nadhani sio mtu mziki wake, umfuatilie yeye na maisha yake. Nadhani hata wakubwa wetu wao wanatuzidi hilo kwamba wanafuatilia mziki wao, lakini maisha yao pia yanafuatiliwa. Yeah.
Umefanya ngoma na Chino Kid ama piano fulani dude la juzi tu hapa na wiki kama mbili kama sijakosea.
Yeah, sure.
Ni sio kitu kidogo. Chino Kid amekuwa trending sana sasa hivi.
Noma.
Wewe umefanikiwa kumpata vipi Chino Kid na kufanya naye ngoma?
Chino mi hapo tena baada ya kuimba imba nilikuwaga dancer, nimekuwa dancer mzuri. Kwa hiyo Chino tumefahamiana zamani sana nikiwa kama dancer na Chino ni mtu ambaye ana roho nzuri, ana ya kukunja. Kwa hiyo ilikuwa ni vibe to studio. Nilikuta nyimbo ambayo tayari yeye ameshaanza na mimi nikaingiza pale na yeye akafly. Nilivyoingiza akaniambia leo ni ngoma itoe iwe kama ya kwako.
Amenichokoza.
Yes, Chino ni mtu ambaye ana roho fulani ya kukunjua. Yeah, yani ni hivyo tu, watu ambao wanamfahamu wanaelewa.
Nani amekuchokoza? Ngoma inaitwa Amenichokoza.
Amenichokoza. SH
Ilikuwaje naye kama amenichokoza?
Yeah, mimi nilipenda idea, of course idea hiyo alianzisha Chino mwenyewe. Kwa hiyo Chino yeye anajua waliomchokoza, lakini mimi nikaona kama mimi mwenyewe kama nimechokozwa kwenye engo yangu, kwa hiyo ngoja niingie kwenye hii nyimbo.
Au sio?
Ile kuchokozwa ni kama inakuhamasisha tu kufanya kazi. Unajua ukiwa unafanya kitu, kwa mfano hata mimi naweza kusema hata new generation wenzangu wanaweza kuwa wamenichokoza. Hiyo inanipa mimi nguvu ya kuendelea kupambana, kuendelea kufanya vitu vikali kuliko wao ili niende, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu inabidi ajipambanie, japokuwa tunapendana, lakini lazima wewe ujipambanie, wewe uonekane wewe kwanza, au sio? Kwa hiyo kusema amenichokoza ni kama kauli ya kujipa nguvu ili uende ukafanye kile kitu kwa ukubwa, kutokana kwa sababu tunafanya kitu kimoja wote. Kwa hiyo nikisema amenichokoza kwamba anaenda kufanya kwa ukubwa kuliko wao. Yeah.
Au sio? Umeachia ngoma yako mpya inaitwaje kwanza hii?
Wewe hapo, yeah.
Wewe hapo. Ni moja kati ya ngoma ambayo bwana mimi nimepita kwenye page za watu wengi nimeona. Marioo nimeona ameshare ile alafu akaandika kwamba hii ngoma isipofanya vizuri hivi na hivi na hivi na hivi. Mwijaku naye nimeona pia ameshare hii ngoma. Pengine wewe una mahusiano gani na Marioo? Au ushawahi kufikiria kufanya kazi na Marioo ndio maana ikawa yeye rahisi kwake kushare ngoma yako? Mwijaku pia imekuwaje wewe akakufahamu?
Sina mahusiano yoyote na Marioo, tuna mahusiano tu, ananifahamu kama mdogo wake tu ambaye anafanya muziki. Unajua Marioo anawafahamu karibu wasanii wote. Na najua anawafuatilia na amewasupport karibu wote. Nilikuwa nimebaki mimi tu na amenisupport saa hizi ndo nimemkosha. Kwa hiyo sina uhusiano naye sana, lakini Marioo ni mtu ambaye akiona kama alivyosema yeye sio mgumu kusupport kitu. Kwa hiyo akiona tu umeua, umefanya kitu noma ambacho yeye mwenyewe amekubali, ana support. Yeah, na mimi hivyo ndo napenda. Sipendi zile support za kumlazimisha mtu kumuomba sana. No, ni vile kama alivyofanya Marioo kwangu mimi ndo imenitia moyo kwamba yes, kumbe ninachokifanya naamini siku moja wasanii wengine wakubwa watakuja kusema tu kwa sababu nafanya vizuri, ila sio mpaka niwasumbue niwaombe. Mtu anakuposti tu labda kuondoa lawama, lakini Marioo mimi hajanipost kuondoa lawama, amenipost kwa love kwa sababu sikumuomba wala nini. Yes.
Na Mwijaku
Yeah, Mwijaku sijaona.
ameshare ngoma yako.
Bana, inabidi yeah, inabidi sasa nikafuatilie, nikamuone.
Sio kitu kidogo. Alishare kupitia Instagram pale.
Yeah, da sijaona hiyo, inabidi unaona inabidi hata nika comment pale, sijaona hiyo.
Sasa akasema bwana imekuwaje Loni hajaja kushusha mkeka hapa.
Yeah, kabisa.
Sawa, nakumbuka kipindi cha zamani mziki ilikuwa ni masuala mazima ya kulalamika sana.
Uimba sana, uandike uchore mashairi sana. Kuna ngoma yako ambayo mimi naikubali sana na nyuma ya kamera pale cameraman wangu nimekwambia eh?
Uliniambia. Nishaona.
Umeshaona. Ulifikiria nini? Kuna sehemu mstari unaimba unasema ya kwamba nishayaona, walisema mapenzi pesa, nishazitoa sana. Nishayaona walisema mapenzi kiuno sijui, nishakata sana.
Nishakata.
Pengine fikra za kutengeneza ngoma ile ilikuwa ni nini? Unafikiria nini?
Ile ni nyimbo ambayo kipindi kile niliandika kipindi ambacho niko na msongo sana wa mawazo kiukweli, na nilikuwa papa da, lakini nilikuwa sina watu ambao nafanya nao kazi, nilikuwa mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa ni kipindi na stress sana, kwa hiyo nikawa nimepanic kwenye muziki. Kwa hiyo nikataka niandike jimbo la mapenzi ambalo yani limkune, yani lisimwache mtu, yani uwe tajiri likuguse, uwe maskini likuguse, uwe mganga, uwe nani yoyote.
Limkune mtu.
Kwa hiyo hivyo yani lile niliandika kwa kupania sana, nakumbuka ile nyimbo. So nikatengeneza nyimbo ile. Ndio maana ukiona ile nyimbo ukisikiliza imemgusa kila mtu, kwamba tajiri pesa unaweza kutoa bado ukaumia, maskini unaweza ukaiona hivi viuno ukaumia, lakini hata watu ukaloga pia bado ikashindikana. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika kwenye hali hiyo, na nilikuwa kwa hiyo ndo nikatengeneza nyimbo kwa hali hiyo. Na nyimbo kiukweli kadri siku zinavyozidi kwenda, unajua nyimbo ina karibu saizi mwaka. Yes, lakini wewe umeniambia leo na watu wengi sana wananiambia. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo naamini itaishi na itakuja kufanya vizuri mbele zaidi. Sababu vitu nilivyoviimba mule havi expire, yani vitu ambavyo vitaishi kwenye maisha ya watu.
New generation ni wasanii wapi ambao wanachipukia, kila mtu anawaona. Wewe pia ni new generation, kina Platform, kina Dayo. Tumeona juzi Platform amefanikiwa kupewa gari, kuna lebo yake. Upo chini ya lebo au ushakufikiria kuingia chini ya lebo? Na ukitaka kama unatamani kuingia chini ya lebo, labda lebo gani ambao unatamani Tanzania hapa uingie? Kings Music, Konde, WCB, Wasafi. Matarajio yako ni yapi kuingia kwenye muziki huu kuhakikisha kwamba unatoboa na kufika kimataifa?
Yeah. Mimi nipo kwenye lebo, inaitwa Dream Cash. Yes, nipo kwenye lebo hiyo. Tunafanya kazi kama unavyoona.
Madude.
Madude unavyoona, yes. Unajua vitu ninavyofanya mimi kama unavifuatilia viko very smart, kuanzia video. Yaani jinsi ambavyo naendesha tu muziki wangu uko smart. So peke yangu mimi nisingeweza. Kwa hiyo lazima kuna watu nyuma ambao wanafanikisha hilo, ni Dream Cash, yeah.
Umeuza mitumba, umefanya shughuli nyingi sana. Sasa hivi ulipo hapa na huko ulipotokea, kuna vitu gani ambavyo vimebadilika na maisha yako? Kitabia, tuanze kitabia. Kipi kimebadilika? Wanasema wasanii siku hizi mnaringa sana. Wanasema pia wasanii wakishafanikiwa wakionekana kwenye video mbili tatu wanavimba. Kipi ambacho unaona kimebadilika tofauti na unavyokuwa mwanzo?
Bana, yani kilichobadilika tu ni kwamba labda zamani nilikuwa nakula mlo mmoja, sasa hivi nakula miwili. Lakini tabia yangu na bado
Miwili. Yaani hapo ulipo bado unajipata.
bado sijajipata hivyo kwa sababu nahitaji kujibajetia mwenyewe. Majukumu tu yameongezeka kwangu mimi. Yes, nadhani tu majukumu yameongezeka, lakini hamna, sijabadilika kitabia kwa sababu wanangu mimi ni bado wale wale, naishi nao vile vile. Nadhani wanangu ambao wananijua na naishi nao wenyewe wanaelewa kwamba da, huyu jamaa yuko vile vile. Kwa watu wasionifahamu labda pia sababu walikuwa wanifahamu toka zamani, kwa hiyo saizi pia siwezi kuwapa nafasi wanifahamu sana, waendelee tu kuwa mashabiki. Lakini kwa wale wanangu ambao tumetoka nao mbali na wenyewe wanaelewa harakati zangu na nini, siwezi kuwabadilikia hata sekunde moja. Si mmoja tu nafika sehemu ambayo nahitajika.
Lony Bway, ili mtu akupate kwa sasa hivi atakuwa andaye milioni mia ngapi?
Kwenye nini yani?
Ngoma.
Kwenye ngoma. Hiyo sasa kwenye mziki ndio iko hivyo. Unajua hata mimi mwenyewe kuna watu ambao natamani kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikiwa nasema tunaweka misingi ili uimbe na mimi inabidi uwe na milioni 4. Kuna watu ambao na wewe mimi nataka niimbe nao na wenyewe watakuwa na madau makubwa. Mziki mimi ninavyojua unavyoenda ni product ndio inaamua msanii atake hela shilingi ngapi, umfanyie nini. Kwa hiyo mimi ili ufanye kazi na mimi lazima hiyo nyimbo kwanza mimi mwenyewe niipende. Nikishaipenda tunaweza tukafanya tu bure, tunaweza kama kuna kitu utailipia kutokana na natumia muda na mimi nipo kwenye lebo, kuna watu wana invest na nini, unaweza ukatoa, lakini sipo, hatupo kwa ajili ya kukomeshana, kwa sababu mimi mwenyewe bado nahitaji msaada kwa wasanii ambao wamenitangulia. Kwa hiyo siwezi kusema nahitaji shilingi ngapi, ila tu ni ngoma iwe kali. Yeah.
Wasanii gani ambao unataka kufanya nao kazi? Umeniambia hapa kuna wasanii ambao unatamani kufanya nao kazi, nitajia.
Yes, natamani kufanya kazi na wasanii karibu A-list karibu wote tu, ambapo pale ngoma zangu zitakuwa zinawahitaji. Yeah, yani unajua hata mimi ufanyaji wangu wa collab upo hivyo, ni si waga sikai hapa nawaza hapa nataka sasa niimbe na mtu fulani. Namtafuta no, na waga nakuaga na nyimbo. Alafu zile nyimbo na wasikilizisha timu yangu na nani, tunaona kabisa hii nyimbo hii inamfaa labda Mabantu. Tuwacheki Mabantu kutokana na nyimbo ambavyo jinsi yenyewe ina sound. Yeah.
Kupitia Mpenja TV, kitu chochote ambacho mtazamaji afahamu kupitia wewe, mwambie hapa.
Ambacho wafahamu kupitia mimi bana, kuna story tu ambayo inaona inaenda viral sana kuhusu Lisa, mtoto wa Jua Kali. Sio shemeji yenu, msanii bado sijageuka, nafanya muziki.
Nilikuwa nakuja huko.
Yeah, nadhani hiyo ndio kitu ambacho yani watu Sana na hiyo story sio vitu ambavyo mimi navihitaji kwenye muziki wangu. Nahitaji kufanya muziki wangu very smart, kazi zangu ziwe mbele, haya mastori mengine pembeni. Kwa hiyo nakuwa sifurahi sana kuona watu wameshaanza kuniingiza kwenye haya mambo afu very mapema sana.
Ni kwamba Lony Bway hana mpenzi au ipoje hiyo? Kwa sababu kama unasema ufuatilia hayo mambo umeweka pembeni kwamba unapiga kazi tu, ni mtu wa kazi.
No. Of course kazi nafanya, lakini kuna maisha ambayo bado sijaamua watu wayajue kama hayo sasa akiwa yanasemwa kwa njia ya uongo, bora akiwa ni kweli naweza nikajua napambana nayo vipi, lakini sasa sio kweli. Sasa kwa hiyo mnanipa dodo ambalo sio langu. Kwa hiyo sio kweli.
Lakini mpenzi yupo.
Mimi niko simekuja mwanangu pale umeona niko mwenyewe tuna wauni.
Anawezekana saizi hayupo, ametoka majukumu.
Namna.
Upo na wanao.
Niko na wanangu tu, sisi inabidi tupambane, tutoboe yani haya maisha tunategemewa. Tumetoka familia zake maskini, kwa hiyo inabidi tujikomboe. Tukianza kuingiza mambo ya watoto wazuri sasa hivi hawa watatuua.
Hapa hapa ulipo pia DM zinaingia sana kutokana na kazi zako ambazo umefanya. Mtu akikuona umepiga kazi na Chino, akuona Marioo kakuposti, huku umepostiwa huko, anaona maana huyu mshikaji mwaka ananivutia hivi. Pengine kuna changamoto zipi unapitia kutoka kwa hao wadada ambao wanakutafuta?
Wadada wanatupenda, na wadada ndio mafanikio ya kwanza kabisa ambayo tunayapata kabla hata ya hela. Kwa hiyo wanakuja tu.
Ndio mafanikio ya kwanza.
Yani kwenye sanaa yetu sisi kitu cha kwanza wanaanza kuja wachumba kwanza, afu ndo hela. Kwa hiyo wanakuja wengi, lakini tuna treat kama mashabiki. Na so unajua wanawake wa sasa hivi, sijui wa sasa hivi, sijui au ni wanawake tu. Mimi naona tu wako smart. Hata kama atakucheki msanii anakucheki kwa sababu tu amependa sauti yako, unaimba vizuri, kazi yako nzuri. Unajua kuna demu anaweza kukucheki wewe ukaona kama mbona anajirahisisha, afu ukamtongoza afu kukukataa, afu kabaki sasa imekuwaje? Kwa hiyo hawanaga fikra hizo wenyewe. Demu tu anakuwa anashindwa kujizuia, dai nimcheki ukakataa, nimsikie tu ananiambia nini, msanii ongee naye tu, ila wanakuwa hawana mahusiano yao, hawana kitu chochote tofauti. Kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Sawa. Anaitwa Lony Bway. Amefunguka hapa katika yale mengi ambayo ulikuwa unataka kuyafahamu, ameongea hapa. Na nataka nimalizie cha mwisho baada ya kulitaja hili jina. Jina lake halisi ni nani? Kwa nini ameamua kujiita hivyo Lony Bway? Bway ziko nyingi siku hizi.
Yes, bana mimi kwanza nilikuwa naitwa Lony Music kama unakumbuka nyimbo zangu za zamani, yes. Jina silikuwa silizimii sana hilo jina toka mimi mwenyewe. Unajua tumeanza muziki tukiwa tuna misimamo. Nimerekodi nyimbo, unamtafuta mtu yote tu niwekee, niandike jina gani, andika tu hata Lony. Mimi nakuwekea Lony Music poa. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, imeisha.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo tumefika muda sasa ambao tunaanza kufanya muziki kibiashara. Unaanza kuona kama Lony Music mimi jina sio kama naliaminia sana. So ndio maana nika change. Lakini jina langu kabisa mimi naitwa Jimmy Miovela, watu kutoka Iringa huko, yeah.
Iringa boy sio?
Yeah.
Kuna jamaa mmoja nilimsikia anasema Lony Bway, Lody Music. Mbona haya majina yanaingiliana hivi? Hukujawahi kusikia?
Yes, watu kuna muda watu walishaanza kuona wao ni watu wawili tofauti. Lony Bway, Lony Music. Kumbe huyo ni mimi. Lony Music ni mimi, Lony Bway ni mimi, ni mtu mmoja.
Lodi.
I mean, okay. Sasa ilikuwa stress sana kipindi hicho kwa sababu nilikuwa naitwa kwenye show sometime najikuta nipo kwenye show nimeandikwa Lony Music atakuwa perform hapa.
Lody Music.
Sasa mbona mimi sina hii show? Yeah, au sometime napata maklipu ya watu wanaimba nyimbo ya Lodi, naambia bana mzee wangu vipi, sio mimi.
So mimi.
Na anambia mbona wananitumiaga? Yes, kwa hiyo ilikuwa changamoto. Kwa hiyo sasa hivi Lony Bway Kinyamwezi tu, Bway Bway zipo lakini sio Lony nyuma. Sasa ile ilikuwa Lody Music. Lony Music.
Yao.
Yao.
Au sio? Katika yale mengi ambayo ulikuwa unataka kufahamu, kama ambavyo nimekwambia amefunguka hapa Lony Bway. Mimi nimezoea kumuita hivyo kama ambavyo yeye amejiita, lakini kuanzia leo nitamuita Lody Music kwa sababu ndio jina la mwanzo ambalo umeanzia bwana, au sio?
Hilo si mwanangu nilimwambia wewe weka tu.
Weka. Nikikuita hivyo lakini sio mbaya.
Hapana, hapana. Inabidi uniite tu Lony Bway.
Lexivani inakuwaje bwana?
Shwari.
Kama kaa?
Good.
Lony ameniambia mwanzoni alikuwa anaitwa Lony Music. Sasa hivi Lony Bway. Wewe ndio ulimtunuku jina la Lony Music, maana yake amesema alikuwa anaambia wewe andika tu, anaambia producer ilikuwa.
Jina la Lony Bway alilipata kwa Whozu ilikuwa.
Whozu ndo alinipa Lony Bway, yani nikaanza kuona sasa hapa inabidi nibadilishe. Lakini Lony Music hiyo ni IT wangu ndo alikuwa ananiambia wangu niwekee nyimbo zangu mimi nataka nyimbo zangu nini nikiingia kwenye Google naziona.
Wewe weka tu. Akabandika.
Kwa akaniandika nije nikamwambia Lony fupi sana, nikamwambia tia niandika Lony Music poa, ikaisha hiyo.
Wewe unapenda kumuita jina gani?
Hilo hilo Lony Bway limepita.
Mimi amekataa nisimuite Lony Music.
Lony Bway limeenda.
Au sio? Bwana, sisi tunamaliza bwana baada ya
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.